KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu tena siku nyingine ni Kawawa Stadium Ujiji. Karibu sana na hujambo kuja kushuhudia mchezo wa Airport dhidi ya Bugamba Stars ambao tayari miamba wamechukua nafasi kwa ajili ya kwenda kuzihesabu dakika 90 katika mchezo, kwa ni mchezo wa kwanza kabisa kwa timu zote mbili hizi hapa. Lakini pia ukiona Bugamba Stars wana jezi nyeupe na pensi za blue, hawa ndo Bugamba Stars. Lakini pande mwingine ni Airport ambao wana pensi nyeusi na cha juu chenye rangi ya kijivu katika nafasi ya kwenda kuchukua pointi tatu mchezo wao wa kwanza hapa Kawawa Stadium. Lakini pia umekuwa ni mchezo ambao umechelewa kidogo kulingana na kwamba Bugamba Stars wanatoka mbali kweli, hivyo kuchukua usafiri mpaka kufika hapa Ujiji imewachukua muda kwa sababu ni timu ambayo wanavuka maji, inabidi kusubiri usafiri wa maji kisha wanaingia upande mwingine kuja kucheza ligi ya Kasako Cup ikiwa ni raundi ya kwanza hapa Kigoma mjini, na hapa ni stadium la Kawawa Ujiji ambapo tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine. Ni baada ya jana mchezo wa fainali kutamatika, RS Berkane dhidi ya Simba. RS Berkane wakaibuka washindi. Tumeona kwamba leo na sisi tuendelea na ratiba yetu kama kawaida kwa ajili ya kwenda kuanza kuzitafuta hatua za nusu fainali mpaka fainali hapa katika uwanja wa Kawawa, na tayari ni moja kwa moja kuleta line up ya vikosi vyote viwili. Upande ni Bugamba Stars wanaongozwa na Swaibu ikiwa namba 1 mgongoni Elimu, 14 mgongoni yuko Maulid, 12 mgongoni yuko Hamza Spare, 11 mgongoni Jafari, 13 mgongoni yuko Rau, namba 10 mgongoni Ramadhan, namba 6 Adili, 17 Khamis, namba 7 Rashid, namba 9 Faidon akiwa na uzi namba 4. Lakini pia upande mwingine ni Airport wakiongozwa na Dominic Boniface namba 1, Dhabit namba 12 mgongoni yuko Doe Biashobia, 24 mgongoni yuko Arafat Masub, namba 3 mgongoni yuko Zuberi Barwan, 23 mgongoni Ramadhan Ramani, namba 4 mgongoni Shabana, namba 10 Fredi, 11 Suleiman Msadi, Almas Adamu na Efran Aroni. Karibu sana, tayari dakika zimeanza kuhesabiwa akiwa nayo mali Airport Sport katika mchezo wa kwanza kuzitafuta pointi tatu, ikiwa ni kundi ambayo ina timu 4 pekee, kila timu ikihitaji pointi 6 kabisa kupata uhakika wa tiketi wa kuelekea hatua ya nusu fainali. Lakini tayari madhama yametafsirika, wanapewa faida Airport, ikiwa ni fauli ya kwanza kabisa ya mchezo. Airport wanayo faida cheza mpira wa madhambi huu baada ya kutendeka katika uwanja, kipenga kimelia, cheza mpira mrefu Zuberi Barwan mwaga maji ndani ya 18, lakini mali imekuwa zake nje, atacheza mita 6 Swaibu, goal kick. Mlinzi wa nyavu wa Bugamba Stars Swaibu mwaga maji katika uwanja, mpira mrefu jaribu kukataa za maeneo ambayo ni rafiki, anakwenda kuchukua Dominic Boniface katika uwanja, pokea kabumbu Alma Sadam, cheza mpira mzuri sana Shaban Dundu, rudisha mali nyuma, weka kibao kile, mpira umepanda juu na gongwa hida matama nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Airport. Control ni njia za kupita mali matama nje, bado anarusha Airport Sport anayo mali na kuisogeza katika njia za kupita thabiti, lakini migongwa tackling nzuri. Maamuzi anasemaje? Ni madhambi yametafsirika, wananufaika Bugamba Stars, uwanja ukiwa ni Kawawa Ujiji hapa Kigoma mjini. Cheza mpira mrefu ndani ya 18, anatafutwa Adidie, unapita wa kwanza ni nani, anaondosha na kuweka nje Zuberi Barwan.
Ulenda.
Mpira unarushwa kwa faida ya Bugamba Stars.
Wachezaji wali.
Mpira unatama nje ya uwanja, inabidi kusubiri kidogo baada ya kuonekana kwamba kuna mpira nje hapa ambao unaweza kusaidia ikiwa mpira mmoja umeenda mbali, hivyo inabidi kusubiri kidogo, lakini tayari anafichiwa katika njia zake, lakini mwamuzi anasema kwamba cheza ndivyo sivyo, wananufaika Bugamba Stars kwa mali hili ya kurusha. Kuna mtu amecheza madhambi, eneo zuri kucheza free kick kulitafuta lango la Airport, akisimama Dominic Boniface ndani ya nyavu. Mpira unawekwa chini ikiwa ni free kick ambayo Huenda ikawa ni hatari sana kuelekea mlango wa Airport. Mwaga maji kule, lakini imekataliwa nayo mali, tafuta pa kupita nayo. Doe cheza ndivyo sivyo katika uwanja, maliko juu Bugamba Stars anayo kabumbu, uwanja ni mweupe sasa. Sasa pasi nzuri imekataliwa katika uwanja tena, mali iko patupu, inasogezwa ndefu, lakini imedhaa faida kwa Bugamba. Na kwanza sifuri kwake Swaiba. Control Swaibu katika njia za kupita, ameisogeza mali. Cheza mpira mrefu kutafuta 18, anatafutwa hadi ile nafasi nzuri, lakini tayari ameshatoka, anakataa. Dominic Boniface ametoka ndani ya nyavu na kucheza mpira mrefu, lakini bado hajauweka mbali. Wameanza tena nyuma Bugamba Stars, inamenya vizuri na kutafuta njia, amekataa na kuificha katika uwanja, anaweka pasi nzuri tena katika njia za kupita. Fantastic Shaban Ndundu cheza mpira mzuri sana, amefika kwake Suleiman Msadi, ameweka tackling, amechukua Bugamba Kamali nje, wanarusha Airport. Dakika 5 za mchezo ni kama dakika 30 za mchezo, sababu morali kwa wachezaji wote pande zote umekaa vizuri, lakini pia shauku ya kuhitaji bao la mapema huenda ni mbinu za waamuzi. Kwa offside ya kwanza ni offside anataka kuicheza Swaibu, mwaga maji kule katika njia za kupita, lakini wa kwanza anaonekana ni Zuberi Barwan. Ficha mali vizuri Zuberi, cheza katika njia za kupita, jaribu kuweka physical, lakini mwamuzi anasema kwamba amechezwa madhambi, ni free kick ananufaika Airport, ikiwa ni pembezoni mwa uwanja kabisa, zinaitwa njia za kupita kwenye chaki kule kwa kucheza Zuberi Barwan, mguu wa kushoto wa dhahabu, jaribu kuweka kibao, lakini mali imekwenda nje. Anaicheza Elimu, ana mali Elimu na kuirusha, lakini mwamuzi anamkataa, huenda amerusha ndani ya uwanja. Ndani ya sheria 17 za soka ni dhambi kurusha mpira ukiwa ndani ya uwanja, unatakiwa kurusha nje ya mstari ule. Hicho ndicho kimemwadhibu Elimu katika namna yake ile ya kurusha. Wananufaika Airport kwa mali ya kurusha, anaipokea Suleiman Msadi, cheza back pass, luka pass nzuri, anaikataa Didier, anaondosha na kuweka mbali Doe Biashobia, na fichwa kifuani vizuri, nafasi nzuri Shaban Dundu anaweka juu tena, jaribu kutuliza eneo zuri ndani ya 18, lakini mwamuzi anatafsiri ni madhambi, anaifunika au ni nje ya 18. Ni free kick ikiwa ni nje ya 18, ikiwa iko ndani ya 18 haina budi kufunika, lakini mwamuzi anasema kwamba iko nje ya 18. Miguu 9 ya ukuta inahesabiwa kwa faida ya Bugamba Stars. Eneo zuri na kipimo sahihi kwake Swaibu, mlinzi wa nyavu wa Bugamba Stars, anaweka ukuta wa watu 4 pale, huku wakiwa na kikao cha dharura watu wa Airport. Nani wa kucheza mpira huu? Nani mtaalamu wa kupiga cross za moja kwa moja, au nani kucheza na Swaibu vizuri? Wamekaa mtu 4 pale, amesimama Shaban Dundu, lakini pia amesimama Sita Kitasa pale, lakini nani anakwenda kucheza? Suleiman Msadi imewekwa shoti na mabatiza kwenye ukuta, back header imerudi nyuma kwake Zuberi Barwan, waka mpira mrefu kwenda kuichukua Swaibu, inasafirishwa pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita kwake Maulidi Tesa mali inakuwa back pass, Dabit weka mpira ukapenyezwa. Mwamuzi anasema kwamba ni madhambi baada ya kuonyesha meno ya viatu. Ni free kick ananufaika Bugamba Stars. Cheza mpira mrefu Dominic Boniface amekuwa wa kwanza kwa mpira chini chini, umedhaa faida kwake Maulid, anazuri kwa juu juu kwake Didier, lakini tayari kitambaa kimemkataa, kipenga kimelia, ni offside. Wananufaika Airport. Mpira unarushwa unawekwa katika uwanja,
Lile lizaga tulikuwa nalo leo juma ngapi leo Jumatatu,
amekataa vizuri, anadhima vizuri shambulizi Hamza,
ili nilitumie, nikishalitumia ili kesho lije. Nalipigia simu inaita mpaka simu ina
unarushwa tena kwa faida ya Airport, lakini mwamuzi anasema kwamba rusha yake si sahihi. Wananufaika Bugamba Stars wenye jezi nyeupe.
yaani lenye ndio jana juzi limejipanga Jumatatu, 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 Jumatatu.
Mchezo wa kutawala Kigoma mjini. Mwamuzi anakataa pia tena, bado anasema mali imerushwa vibaya, wananufaika Airport. Ni kukombozana tu, chukua wewe nipe mimi. Imerushwa vizuri tena, kapak pass, njia za kupita, tafuta nafasi, anapoteza mali Bugamba Stars, weka hauta pass kumtafuta Didier Khamis, cheza mali katika uwanja. Aaron cheza mpira mrefu, lakini mawasiliano yamepita na kupitiliza, ni kama kumpigia mtu simu alafu asiokote hivi. Ndio hicho kimefanyika hapa. Bugamba Stars wananufaika kwa mali ya kurusha,
Sasa
imerushwa na gongwa header, free header, imedhaa faida kwa Airport. Control Shaban Dundu katika wingu jeupe amepoteza mali, nipe nikupe, weka hauta pass, lakini bado haina faida, wananufaika tena Airport.
tie namba
Cheza pass nzuri huku David
ili nimwambia nirushie ni leo kama ni kesho.
Thabit, cheza sifuri na kwa juu tena, one touch two touch, jaribu kugonga header kutafuta njia, lakini imezama nje, wananufaika Airport wana kuichukua Thabit Mairusha.
Au ukimuona umwambie bana vipi?
Mwamuzi anasema kwamba
Wewe mbona unamdanganya ngaye? Alafu mwambie akupe namba ya simu afu nirushie.
cheza mpira mrefu ndani ya 18, nafasi nzuri amekataa, amedhima kwa header, free header tena, fika kwake Thabit, cheza mpira mrefu kutafuta 1v2, anaicheza hauta pass, mali iko juu, Maulidi ana control. Maulidi tena jaribu kukiingia mpira, nyuma yake likisimama G2 Suleiman Msadi. Maamuzi aliyochukua Maulidi ni kuzamisha mpira nje, wanarusha Airport kwenda kuichukua Thabit, anawekewa Thabit tena control, akiwa kwenye chake anapoteza mali kwa mpira mrefu anababatiza, bado uko pale pale. Thabit tena anaweka minyama, Thabit tafuta nafasi, weka cross na gongwa hida, imekataliwa, ni kona. Imekuwa ni kona ya kwanza kwa Airport, lakini ni kona ya pili kwa jumla ya mchezo mzima. Bado ni Thabit amesimama nyuma ya mali eneo la kona, lakini tunamshuhudia kwenda kuchukua nafasi Doe Biashobia. Doe cheza kona nzuri kuelekea mlango, nakataliwa kwa hida. Kona again, bado tabu iko pale pale, wananufaika Airport. Baada ya mshike mshike eneo la 18 ikagongwa hili kazama nje, bado ni kona. Hii inaitwa tabu, bado iko pale pale. Mwamuzi anatuliza pressure kwanza, bado kuonekana kwamba yapo mambo yanaendelea ndani ya 18, ikiwa bado kipenga kijalia, mshike mshike unakuwa ni mkubwa sana, pressure inakuwa ni ya hali ya juu. Inaonekana kwamba kila mtu anahitaji pointi 3 na bao la mapema. Imewekwa kona nzuri tena kuelekea mlango, nakataliwa kwa hida. Kona again, zinapigwa kona tatu sasa, bado tabu iko pale pale katika mlango wa Swaibu, mlinzi wa nyavu wa Bugamba Stars. Inawekwa kona, inakataliwa tena, mwamuzi anasema kwamba tayari ishazama nje au ni madhambi. Mpira unafunikwa chini pale, wanacheza free kick.
Bugamba Stars kutokea nyuma, anaucheza Swaibu. Swaibu mwaga maji marefu, anakataliwa kwa Hida. Mali wanayo Airport wakitamba na kuchezwa madhambi, wananufaika kwa free kick Airport.
Vipi mwana mnanichelewesha? Mnanichelewesha kabisa.
Mpira unatengwa na kwenda kucheza Zuberi Barwan, ana ulevo vizuri Zuberi Barwan, anakataliwa kwa Hida, nafasi bado ni nzuri, jaribu kukanda lakini mara imekuwa ni ndefu ndefu kweli, akiwa tayari alishatoka kwenye lango Swaibu. Ilikuwa nafasi nzuri tu ya kulevo na kutafuta nyavu. Mpira utachezwa goal kick kwa faida ya Bugamba Stars kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma. Mpira mrefu katika uwanja unakataliwa kwa Hida. Bugamba Stars, mwamuzi anasema kwamba wapate faida baada kuonekana kwamba kuna mchezaji amechezwa madhambi katika uwanja na bado anajinamia kutana kitu kizito. Ni free kick. Mpira unatengwa kwa faida ya Bugamba Stars kwenda kucheza Rau Mbakome mgongoni. Nahodha wa mchezo kwa upande wa Bugamba, cheza mpira mrefu, tena kucheza under control Elimu tena cheza mpira mrefu, anafika kwake Didi, lakini tayari ameotea, jenga mazingira ambayo si rafiki, ametangulia muda sana. Cheza Dominic Boniface. Dominic Boniface weka mpira chini, weka pasi fupi, umeanza Zuberi Barwan, mpira mrefu kutafuta 18, amekataliwa katika kasri la Maulid, amesafisha jaribu kucheza Hida Maliko juu, wa kwanza kuwini ni nani? Anataka faida, ana control katika uwanja. Shaban Ndundu poteza mali, unatengwa kwake Didier, nafasi nzuri Didier tena anaipata Didier, jaribu kutafuta njia, weka cross utamu, lakini mpira umekwenda zake nje. Tarudi mita 6, anaanza Dominic Boniface, mlinzi wa nyavu wa Airport. Huyu ndo mlinzi wa ndege zote. Fanya Boniface akayaokoa kwa Hida. Control na kwa mpira mrefu tena kwake Thabit, anapanda na kushuka. Thabit control, nafasi nzuri inapenyezwa. Mwamuzi anamaliza kipindi cha kwanza, dakika 45 zimemalizika, matokeo ikiwa ni 0-0 pande zote. Ni dakika 15 za mapumziko, kisha kurudi kuja kumaliza 45 za kipindi cha pili. Hii ni Kasa Cup round ya kwanza, Ujiji Kawawa Stadium. Naitwa Update.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu sana Kawawa Stadium. Ni mbunge la Airport dhidi ya Bugamba Stars, ikiwa tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Sasa ni dakika 45 za kipindi cha pili, na tayari miamba imerudi kwenda kutafuta pointi tatu za kwanza kabisa katika mchezo wao wa kwanza. Naitwa Ishara Update, na tayari mali wanayo Airport. Nafasi nzuri ameikataa na kukaa vizuri, anaimenya vizuri na kutafuta njia tena. Kile mwamuzi ametafsiri kwa mchezo madhambi ni free kick ananufaika Airport, ikiwa ni katikati mwa uwanja kabisa, na free kick ya kwanza kwenye kipindi hichi cha pili. Kwa mpira mrefu chukua Swaibu. Swaibu, wingu limekaa vipi? Amwage maji ya moto yametengenezwa katikati mwa uwanja, amekaa vizuri, naweka nje maji ya kijani na budi kupunguza, tarushwa kwa faida ya Bugamba Stars. Anairusha vizuri tena, kina amekaa vizuri sana Airport. Musa anatafsiri kwamba wanufaike Airport, baada ya kuonekana kwamba mchezaji wa Bugamba ndo aliyetamisha nje. Amekula meno ya viatu na kutama nje, bado anarushwa kwa faida ya Airport. Katika uwanja wakapasa, lakini imekataliwa. Waka back pass, Na kwa mpira mrefu Zuberi mchezo wa madhambi, Zuberi wananufaika Airport kwa mpira wa kutenga.
Ilikuwa busy.
No, wanafanya sababu hapa hivi. Mimi sababu yao ni nao namba sasa.
Ni wewe wa
Na kwa mpira mzuri inatekelezwa tena katika nafasi, imezamishwa nje.
Ni naweza kurudi au
Sasa nauli ni shida kwa hiyo narudi mguu. Kuna kwanza sasa tunasema sana basi zimeingia au tunakukata.
Mpira unarudi mita 6 anakwenda kuanza Swaibu, mlinzi wa nyavu wa Bugamba Stars. Swaibu angalia mita 6 imekaa wapi, aweke mali, tenge mzigo.
imetokaje hii?
Kwa mpira mrefu anakataa kwa heda, control inapewa njia za nyoka, amekataa vizuri, amekaa vizuri. Bugamba Stars wanatafuta nafasi, wamevuka boda, kwa mpira kwa bua kushoto na tulizwa kifuani kama kwenye maji. Mpira mrefu tena unakataliwa, hakuna nafasi, anaiminya, anawekewa tena one touch two touch, Freddy teza mali imezama katika njia za kupita. Maulidi ambaye sio kitenge, cheza mpira mzuri, amekaa vizuri sana Airport, jaribu kuufuata lakini umekuwa ni mrefu sana. Thabit wanarusha Bugamba Stars, control kwa mpira mrefu amekaa vizuri na kuondosha mali Doe Biashobia katika uwanja. Freddy cheza ndivyo sivyo, anakataa Faidini. Freddy amekuwa wa kwanza tena kucheza. Dhabiti Dhabiti cheza mpira mrefu katika njia za kupita, anatafutwa Rashid, amekaa vizuri Rashid, lakini mwamuzi anasema kwamba ni madhambi yametafsirika. Wananufaika Bugamba Stars. Mguu wa kushoto wa dhahabu Mwaga Kete ameondosha Rafat. Thabiti katika njia zake, amekaa thabiti kweli. Waka mpira mrefu tafuta 18, nafasi nzuri, fanya acrobatic na penya, anakaa vizuri na kuondosha mali. Jafari control, maji ya vuguvugu ameyatengewa Faidini, lakini mwamuzi anakataa, sema haifai kuyaoga, ni ya moto sana, ni offside. Wananufaika Airport, ameruhusiwa mwaga maji, amekataa Jafari, lakini bado tabu iko pale pale mgua, watu wanatamba na mali. Freddy kwa mpira wa juu katika njia za ndege, amekaa vizuri wa kwanza Elimu, lakini mwamuzi anasema kwamba offside. Anakwenda kucheza Swaibu. Swaibu kwa kuutenga mpira na kwa mpira mrefu, nafasi nzuri, amekaa vizuri, lakini ni kama kumsukuma mlevi pande yao. Anakaa vizuri sana kuondosha mali. Arafat Masup, huenda hichi alichokifanya kikawa ni kitu muhimu sana baada ya 90 kukamilika. Airport wanapeana majukumu. M Kalinde ndege niachie mimi nikae hapa. Unacheza na Babatiza, nafasi nzuri tena, amekaa vizuri na kuokoa mpira ule. Maulidi jaribu kutafuta nafasi pembezoni mwa uwanja kwenye chaki, lakini amezama nje nao. Dhabit Amekaa vizuri Maulidi, ni kwa back pass tena. Bugamba Stars ni wa moto na mpira mrefu kumtafuta Faidini, atakuwa ni wa kwanza kucheza. Faidini tena, nafasi nzuri, Faidini anatengeneza mashambulizi. Faidini nje ya chak ya 18, weka cross chini chini, imebatiziwa ile tackling. Mwamuzi anasema kwamba iwekwe kona. Imekuwa ni kona ya tatu kwa faida ya Bugamba Stars, ikiwa ni kona yao ya kwanza kipindi hichi cha pili, tukiwa tunaanza kuhesabu dakika 45 na tayari dakika 8 zimekatika. Kipenga cha moto kimesikika, nafasi ya kuchoma pichi ndani ya 18, mlango wa Dominic Boniface. Airport kuvamiwa, Airport inavamiwa katika nafasi nzuri, amekaa vizuri Boniface, eneo nzuri tena, jaribu kucheza ubao ule lakini haujamlipa. Arafat Masup poteza mali, njia zinapatikana katika nafasi, weka back pass, eneo zuri sana kwa Mafaidini, ameichoma lakini amekaa vizuri sana Boniface. Kwa mpira mzuri katika njia za kupita, imefika salama, wanakaa vizuri sana Airport. Ni ndege kuchomoka muda gani? Tabo bado kwa pale pale, meno ya viatu. Freddy weka mpira mzuri, njia zinapatikana, weka shoot katika njia zile, lakini kuna take nje, watacheza Swaibu mita 6, goal kick. Kwanza kutengeneza mashambulizi kutoka nyuma Bugamba Stars. Swaibu weka pasi fupi, maji ya baridi kweli katika uwanja. Kaa vizuri Freddy ambaye sio vunja bei, weka pass katika njia za ndege. Wa kwanza ni nani? Swaibu amekuwa ni wa kwanza, amenusa hatari, weka mpira mrefu kumtafuta katika njia zake, magongwa free header, control Freddy anaisogeza sambusa, inawekwa bapa katika njia za thabiti, control, nafasi nzuri tena, anatafuta Airport, ndege kurudi muda gani? Anakataa na kukaa vizuri, bado tabu iko pale pale, anaicheza katika nafasi nzuri, ni Faidini anapata madini, ameondosha mali Arafat Masup, wanarusha Bugamba Stars. Control, waka back pass, na kwa mpira mrefu, ni hatari katika lango, lakini amekaa vizuri Boniface, chukua mali, ni panya au ni Pin Pin Musa Kamara wa dakika za jioni. Mwamuzi anasema kwamba tusubiri kwanza, baada ya kuonekana kwamba yupo mchezaji ambaye anaonekana kwamba majeraha ameyapata katika mshike mshike hule ndani ya 18. Nani wa kuchemsha, nani wa kuzima? Na kwa mpira mrefu Didi Khamis anauweka chini, Didi Khamis anatafuta tobo, anapatikana, anakaa vizuri sana kuondosha mali, lakini bado tabu iko pale pale, imedhaa kona, wananufaika Bugamba Stars. Hatari katika lango la Airport, akiwa na moto Boniface, mlinzi wa nyavu wa Airport. Kipenga kimelia, anaruhusiwa, anaicheza Faidini naondoshwa, lakini tayari alikuwa amekaa vizuri Boniface, lakini mwamuzi kipenga kimelia muda mrefu, ni madhambi yalitafsirika ndani ya 18, ananufaika Airport kuelekea katika lango la Bugamba Stars. Anaicheza Boniface, anza pasi fupi, Zuberi Barwan cheza mpira mrefu, anakaa vizuri kwa kuondosha mpira, utarushwa, ananufaika Bugamba, umerushwa katika njia za kupita, amekaa vizuri sana Zuberi, lakini wa kwanza Didier cheza cross utamu kumtafuta Boniface, ni wa kwanza Hea Boniface, kweli ni Airport hii. Mpira mzuri inagongwa back header, nasogezwa tena katika nafasi nzuri. Rau anaumia vizuri, Rau tulivu kama maji mtungini hivi, mchezaji ambaye hana mambo mengi lakini ana maajabu makubwa. Control amempusha, lakini mwamuzi anasema kwamba irushwe kwa faida Bugamba Stars anaipokea Rau kutokea nje. Jaribu kuweka bapa lakini hajamlipa, amekaa vizuri sana Almas Adam. Weka cross na babatiza. Bado anaishi na kuishia. Anaipewa tena. Weka fantastic pass. Freddy anaichoma nzuri ndani ya 18, nafasi nzuri, amekaa vizuri Swaibu. Amenusa hatari. Na huenda asingefanya hivi ingekuwa ni hatari. Cheza mpira mrefu. Imefika kwake Zuberi. Anaiparadha katika njia. Doe Biashobia katika uwanja kwake Freddy. Freddy tena anapita na Mayo. Freddy katika wingu jeupe, Freddy anawatafuna na kuwaacha hoi. Na kwa pass pembezoni mwa uwanja kwake Thabit, amekaa Thabit kweli. Anaichoma vizuri, anakataliwa kwa Hida. Amekaa vizuri sana. Wa kwanza bado anaishi nayo mali, mwamuzi anasema kwamba yuko katika usahihi. Anaicheza Faidini. Kaa vizuri sana Swaibu. Mwamuzi anautuliza mpira na kwenda kuwasiliana kwanza na line 2 kwa anapokea maelekezo. Line 2 anaendelea kutoa maelekezo. Anaicheza Swaibu. Amekatolewa vizuri sana Almas Dam. Njia za kupita. Anatembea vizuri na kutafuta nafasi. Kaa vizuri Thabit. Anaucheza kama Batiza, bado ananufaika Airport. Cheza mpira mrefu katika uwanja. Amekaa vizuri sana Rau. Inawekwa juu tena Didi akiwa tayari ameomba nafasi. Bado shida iko pale pale Maidin. Cheza na Didi, nafasi nzuri, good position, no offside. Mwamuzi ametafsiri ni offside. Boniface Dominic mpaka sasa anaufanya mchezo kusoma sare ya 0-0 kwa sababu amekaa vizuri sana katika eneo lile la kulinda mlango, kwa sababu zimepatikana nafasi ambazo tunaliona hili ni bao kabisa, lakini anakaa vizuri sana Boniface. Save ambazo zinaufanya leo mchezo mpaka sasa unasoma sare ya 0-0, yai kwa yai, lakini nafasi ambazo wameshazitengeneza Bugamba Stars asikose nafasi tatu ambazo zote amezikataa Boniface. Anaipewa mali Zuberi Barwani, choma katika uwanja, Rau under control. Rau tena mianzo sifuri. Maulidi ambaye sio kitenge, cheza mpira mrefu. Rashid jaribu kuweka wingu pale, Rashid amecheza ndivyo sivyo, mwamuzi anasema kwamba ni madhambi, mpira uwekwe chini, waanze Airport. Didier anauparadha lakini haujamlipa, anazungushwa, lakini mwamuzi anasema kwamba amecheza madhambi Didier, ni faida kwa Airport. Mpira wa kutenga katika uwanja na cross ya mkunjo, cross utamu nakataliwa, naondosha mali katika uwanja, ana control. Mwamuzi anasema kwamba ni madhambi kuelekea katika ulango wa Swaibu. Airport ni wa moto dakika hizi za jioni, ikiwa ni nafasi kubwa sana kutafuta pointi tatu wakiwa kwenye kundi la timu nne, watu wawili wavuke, wawili wabaki. Nani wa kuvuka katika tanuri hili la moto? Kataa Hida. Dide anachukua mali under control. Wingu limekaa wapi? Ni mwage kete. Cheza mpira mrefu katika njia za kupita. Faidini Madini anakataliwa na Zuberi. Zuberi tena anacheza vizuri. Zama sifuri. Cheza mpira mrefu. Huko patupu, wa kwanza ni nani? Tayari alikuwa ameondoka katika nafasi. Unaparazwa nzuri ndani ya nyavu. Mwamuzi anasema kwamba ni offside. Kitambaa muda sana kimepanda. Ni vile tu mwamuzi alikosa mawasiliano ya haraka na line 1. Msaidizi wake ni offside. Wanatenga mpira Airport. Boniface anakataliwa kwa Hida, lakini ni kumsukuma mlevi upande wako. Control, back pass, Airport wa moto, nafasi nzuri tena, anatafuta njia, anaiminya katika nafasi, anakataliwa. Rau, mwili mdogo, maarifa makubwa katika njia ni Thabit. Thabit tena anawekwa chini, lakini mwamuzi anasema kwamba apewe faida, ni madhambi. Wanachemka Bugamba Stars. Kadi ya njano inakwenda kumuonekania mchezaji baada ya kuonekana kwamba anaweka pumzi ya moto na kauli ambazo si rafiki kwa mwamuzi. Faida kwa Airport dakika za jioni kutafuta mlango wa Swaibu. Bado yuko chini Thabit baada ya kuwekwa chini kwa tackling ile ambayo mcheza tackling hakuwini mpira, badala yake amecheza mtu. Faida nzuri dakika hizi za jioni. Ini anakaa vizuri Biashobia, gongwa pass kisigino, fantastic, inaminywa vizuri, fantastic. Nani huyo? Amesomea physics, anaikataa bado, shida iko pale pale, amekaa vizuri. Faidini Madini cheza mpira mrefu, anakaa vizuri na kuondosha mali, na gongwa hida katika njia za Maulid. 1-2, anajibiwa tena, ndosha mali katika njia za kupita, mpira uko katika nafasi kwake Maulid katika uwanja. Adili cheza mpira mrefu, Adili Thabit control 1-2, pasi nzuri, physics zake hazijakaa vizuri, anazungusha mali tu katika uwanja. Bugamba Stars inaminywa, lakini anakaa vizuri sana Zuberi jitu la kwenda mtu Rau ndosha kabumbu, ana control Thabiti tena ni Thabiti katika nafasi nzuri, inawekwa juu, anajibiwa juu juu, control, nafasi nzuri tena anatafutwa, anapita na mali Doe Biashobia, ni Doe Biashobia, Biashobia tena jaribu kuweka minyama pale, anatoshana nguvu, poteza mali, waka mpira nje, wanarusha Airport. Mwamuzi anasomesha mchezo kwanza baada ya kuonekana kwamba katika harakati zile za kutoshana nguvu na kutafuta njia na mmoja kukatana njia zake, kuna mchezaji amebaki na majeraha, ni wa Bugamba Stars. Anakaa vizuri, anaisogeza patupu, nani wa kwanza? Airport wanaimarisha ulinzi. Bugamba control, kampira mrefu katika njia za Thabit. Thabit ondosha, ameipata vizuri JB katika njia zake. JB tena na kijiji, JB anatamba, Bugamba amezuiliwa, lakini bado anao faida. Ni kona. Kona ya dakika za jioni, ikiwa ni sekunde tu kadhaa kukamilisha 90 na kufidia, ikiwa mwamuzi atafidia dakika chache. 1-2, weka hauta pass, inaitwa pass kijiko, ondoshwa, control, mtu anapewa kanzu, anaitwa Madini, cheza kitaalam kweli. Ramadhan tena amekataliwa na gongwa heda, ameondosha, anaipata katika position nzuri. Madini Faidini anaichoma picha 18 kule, bado tabu iko pale pandano wa kwanza, ameondosha, anaipendeza njia za nyoka, anakataliwa. Rau anaiweka pale pale patupu. Faidini Madini, mwamuzi anamaliza mchezo, anasema kwamba 90 zimekamilika na hakuacha nafasi kwake Faidini. Dakika za moto kweli katika uwanja wa Kawawa, vijana wameshindana, vijana hakuna aliyekataa kabisa na hakuna aliyekubali mlango wake kuonekana. Password bado ni migumu. Airport Bugamba wamemaliza dakika 90 katika uwanja wa Kawawa. Hii ni Kasaco Media Kasa Cup round ya kwanza hapa Ujiji katika uwanja wa Kawawa. Tukutane katika michezo ya hapo baadaye. Mimi naitwa Ishara Update nikitoka studioni hapa Kasaco Media.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.